Umeshafika.
Nani?
Mimi.
Karibuni.
Asante, tuna shida na Bichango.
Ah, Bichango.
Eh.
Mlimkuta, karibuni ndani.
Haya, twende.
Karibuni.
Asante. Mtaalamu, nimekuja nina shida. Nimemleta rafiki yangu. Ana shida. Yaani kwenye ndoa yake hana amani hata kidogo. Naomba umsaidie kama unavyonisaidiaga mimi siku zote. Rafiki yangu, huyo ndo yule mtaalamu niliokuambia. Yaani shida zako hapa zote zimeisha.
Karibu. Hapa umefika. Sio kwa mtaalamu tu. Tunaitwa Bichango. Kiwemu, tata vifaa ndani.
Hamna shida. Go. Ili hapo. Chochote unachotaka kwa mume wako.
Mume wangu anipende mimi peke yangu. Pesa zote anazopata haniletee. Asione mwanamke mwingine yoyote wa nje. Wanawake wote wa nje awaone mazombi, anione peke yangu. Hela yoyote atakayopata aniletee, tena aniletee kwa kupiga magoti.
Unaiona hii pete? Tazame kwa makini. Pale unapokwenda kupika, na mkono wako wa kupikia ndio uvae hii pete. Tumeelewana? Hakikisha usiende nao bafuni kwenda kuoga. Sawa? Usiogope.
Mama, hutakiwi kuogopa, sawa?
Usiogope, Huyo anaweza.
Tulia. Sawa mama. Muite mume wako mara 7 jina lake.
Joseph. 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 Joseph.
Tumefikisha mara 7?
Mama, jambo lako
Utafanikiwa.
sawa. Ndize, nataka tumfanye kondoo au tumgeuze kichwa chini miguu juu.
Nilisikia akisema anamtaka kumfanya mwana mume wake awe kondoo.
Kondoo.
Ndio.
Sasa akija aje na kitambaa cheupe na kichwa cha kondoo na maji ya bahari. Sawa.
Sawa.
Ila leo tutampa dawa ya kuoga na kudeki ndani kwake siku 7.
Unaona hii dawa? Sawa. Masharti yake. Asubuhi unapoamka, unadeki chumba mnacholala wewe na mumeo. Na huku ukitaja jina lake mara 7 ndani ya ile ndoo. Tumeelewana? Na hii kazi yake. Kwanza ile pete usivae ukiwa unaenda kuoga. Usiingie nayo chooni wala kwenda nayo baa, kwenye starehe aina yoyote. Hiyo huo unaweka kwenye maji ya kuoga. Makopo ya kwanza ya 7 unataja majina ya mume wako, ndipo unaendelea. Tumeelewana? Hakikisha uwe makini. Na wakati wa kurudi baada ya siku 7 uje na kitambaa cheupe na kichwa cha kondoo na maji ya baharini, bahari ya 7. Tumeelewana? Sawa.
Sasa uzingatie dawa, kila kitu ulichoambiwa na mtaalamu ukifate, usipuuze hata kidogo.
Karibuni kwa ajili ya kutoa sadaka yetu kwa ajili ya wakulu.
Toe sadaka.
Wakulu wamezikubali. Hii imeisha. Tumeelewana?
Sawa.
Sawa. Karibuni tena.
Haya.
Sawa sawa mkuu.
Hakikisha unatumia dawa kwa usahihi, usifanye mzaha.
Haya.
Haya.
Mwanangu, yaani kiasi kunaonyesha picha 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 picha. Leo utatongoza mwanangu wewe ya.
Vipi kidogo, niambie mimi na haraka.
Ah, kwa sababu bwana Musa mwanangu. Eta mambo.
Poa.
Ah, sina budi kwa sifa zako. Wewe ni mwanamke mzuri sana, mwenye umbo zuri.
Asante.
Ah, samahani, najua una haraka sana, lakini unaweza kunipa mawasiliano yako? Sana. Picha wako nikupenda kwa nini wewe? Wewe umeshindwa kuongea na mwanamke, mimi nimeongea naye. Umeongea nini? Umeongea mimi nimeongea naye. Wewe unaongea naye maisha yangu. Yaani unakuja kufanya kwa sababu.
Namba nipo ni.
Upi namba? Kwa nini? Acha simu. Acha simu. Kwambia, mimi wewe mwangu. Mimi nimeongea naye mimi hapo kwenye kunifanya mimi kama hivi. Lakini kama bwana sikuogopi. Mwangalia mwili wako, mimi nakwambia ligi. Wewe ndio mwenzake katika maisha yako, mimi kunifanya kitu chochote ligi. Nenda. Nenda, mimi nakwambia utalipia kweli, mimi nakwambia. Yaani sikuogopi, unitishe kitu chochote, mwangalia Mungu. Mimi usihangaike kama hivyo, mimi umesikia? Wewe.
No. Hii hali kiendelea kujenga hali. Tumia mizigo.
Hii hali itaendelea kama hautabadilika.
Kama utaendelea kuishi hivi, utaendelea kuishi hivi hivi.
Kuna kitu nitaka nikushirikishe na mimi nitalipokea. Nilikuwa natamani kufungua saluni, nikaona ni vyema nikikwambia.
Wazo zuri. Ninapata. Ila kutekeleza ni wewe.
Kiswahili. Nani kaka? Shikamoo.
Mbona sijasubiri?
Nimekuja nina kupumzika tu baba.
Vipi, umeendeleaje?
Kusema kweli sasa hivi kitu nilisikia sasa hivi.
Sasa mimi nilikuwa natoka naelekea kazini. Lakini ni kuelekea nyuma na familia yangu.
Ah, ndio.
Asubuhi mchana.
Ah, sana nashukuru sana. Asante.
Sawa. Sasa mimi niende kazini.
Ah, sawa, nakutakia kazi njema. Bye. Kazi njema kaka.
Naomba tufahamu muda umeenda. Sasa hivi ni saa 8 kasoro. Ni muda bora. Nafasi nzuri ya kupumzika.
Bosi, unaona niko na kazi hapa. Ndio maana mimi niache hizi kazi. Ili kulala, sio?
Yangu ndio yaani kazi za ofisi nyingi sana. Lakini naomba kazi tufanye kesho. Tusitamzie kesho. Sisi ndio umeenda sana. Naomba wapumzike. Kesho asubuhi ukiamka utamalizia kazi za ofisi.
Yaani niache hii kazi. Unajua umuhimu wa hii kazi? Ndio. Alafu mbona unalazimisha mimi kwenda kulala? Mbona kuna siku unaniacha mimi kule nalala mwenyewe? Unaangalia tamthilia hapa masaa yote unayotaka wewe. Mimi siwezi kwenda kulala kule. Na hata kama nataka kulala, sitakuja kulala chumbani, nitalala hapa.
Mume wangu, naomba kwa muda sasa umeenda. Sasa hivi saa 8 kasoro. Naomba unionyeshe.
Naomba nielewe. Siwezi kwenda kulala chumbani. Na nikitaka kulala nitalala.
Kisiki.
Naam kaka.
Naona umeniita. Kuna tatizo?
Tatizo lipo kaka. Tatizo lipo tena kubwa tu. Zaidi kusema kweli kaka, ni mfumo hapa nyumbani juu ya shemeji. Shemeji kusema kweli ananinyanyasa.
Kisiki.
Naam kaka.
Laiti kama ningekuwa sikupendi au sikujali, nisingekuruhusu utoke kijijini uje, ila kwa sababu ninakujali na ninafahamu unayopitia, na wewe ni ndugu yangu, ni familia. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie, wewe unajua kwamba mimi niko na familia.
Ndio.
Kwa hiyo moyo wangu mimi hauwezi kulingana na moyo wa mtu mwingine, ila kaa ukijua kwamba mimi ninakujali, lakini swala la mimi kutoka, hiyo ni kawaida.
Ndio.
Wakati mwingine huwa natoka, naweza nikakaa hata mwezi mzima sionekani nyumbani, hilo lisikusumbue. Lakini kuna jambo lingine ambalo nimefikiria.
Naam.
Najua tumehangaika sana hospitali kwa ajili ya tatizo lako. Sasa nimeona hebu tujaribu basi kwenye imani kidogo.
Hata mimi kaka nilikuwa nawaza, sasa nawaza kwamba hebu tujaribu pia hata katika swala la maombi pia ingekuwa vizuri. Lakini kwa sababu wewe mkubwa umesema kama kaka yangu, sina budi kulipokea. Tashukuru kama hivyo, na mimi nitakuwa na faraja na amani pia. Lakini zaidi, hebu jaribu basi kuongea na shemeji, kwa sababu pia naumia kwa vitu ambavyo anavyonifanyia.
Hakuna marefu yasiokuwa na ncha, lakini chenye mwanzo pia huwa kinakuwa na mwisho. Kwa hiyo naamini yataisha.
Haina shaka.
Basi acha mimi nikuache hapa.
Ndio.
Niacha nikapumzike. Nafikiri tutaona vizuri sawa.
Ah, sawa.
Na wewe.
Basi sawa, mwenyewe nitatoka hapo kidogo nitapunga punga upepo. Naomba unijalie na mimi. Maana nipo katika dimbwi kubwa. Nipo katika shimo kubwa. Shimo isiyokuwa na mwisho. Mwenyezi Mungu nijalie nipate kuona.
Dharau.
Hivyo nini nakwambia? Madogo anazingua sana mtaani huko na kiwasha daily believe man. Alafu anaamini maisha ya juu ndo maisha yao anaweza.
Time moja leo ukisema hata sijui eti ndo wanasema ndo maisha ya juu afu rudi eti ndo elewa.
Inakuwaje wakubwa?
Vipi wewe, mbona hivyo?
Tu ni kwa shida na brother Stopa.
Unaishi naye? Wadogo vipi una deal naye?
Acha wasikiliza mshikaji wangu. Wewe mdogo wangu. Wewe nishakuelekeza vipi mazingira kwa unatembea maskani rafiki yangu?
Mwenyewe naelewa lakini ndio hivyo.
Sasa mbona kama hivyo? Piga simu kaona blaza kuna 1 2 3. Sio unafika unapo kama hivi unarushia masela nini?
Narusha kinoma ni umerusha kwanza. Wewe blaza, kwa nini unakuwa na mazoea na watoto kama hawa shamba shamba?
Nimeshakuelewa. Bye. Zungumza baba.
So nampata yule bigi bigi yule mnyama mnyama ule pale mtaani pale.
Ndugu yangu nimeshamjini. Kwa hiyo ndo nataka tumfanyaje?
Yaani mimi kanitapea nipo pale mtaani kanipiga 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 kanipokoa simu yangu, yaani mimi ninachotaka pale ndo mwenyewe kampige.
Unga, wauni tu. Oya bro,
Chezesha chezesha.
Sio kinyonge baba.
Na kuamini.
Tupe utawala baba.
Sasa hayo ndo
Mwene sasa si hivyo. Dalili.
Sasa mbona kama hivi?
Kansalila kipa.
Sasa si ndo kwa nazo mimi hizo sasa wewe nisaidie tu bro, yaani mwenyewe ile simu yangu ndo
Oya, hamna maneno mengi.
Kaunga kisi.
Haya ndugu hapa mdogo wangu.
Rusha maneno tu.
Fresh ipo mimi naenda.
Hivyo yani.
Wewe vipi?
Babe, kuna mtu ananisumbua hapo nje.
Nani amekusumbua?
Wewe njoo uone.
Mimi nakupenda. Mimi ni binadamu. Nisikilize, mimi na moyoni ambacho nataka kukwambia. Wewe ni nani? Na kwa nini unamsumbua mpenzi wangu? Wewe ni nani?
Oya, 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 vipi babu? Vipi basi leo inaona nyashi baiasi.
Wewe unaongea hivyo kama nani?
Ndio nijui ndio nani? Sikiliza, mtupe dogo. Mwache dogo, dogo njoo. Njoo juu. Ah, taratibu babu, vipi mbona kama hivyo amchukulia kima? Tulia mdogo wangu, tulia, tulia. Ndo mke wako uongo. Baridi chombo kizuri. Sikiliza, yaani mimi naambii chochote. Tulia mdogo wangu, yaani tulia. Huyu mimi namuonyesha. Unaona mwili wako? Huu mwili wako. Sisi tunaukatakata, afu au tunaulia viazi.
Wewe unasemaje?
Nasemaje vipi? Mbona kama unaongea tarabu babu? Nishakwambia mimi vyovyote. Yaani vyovyote uliza vilegeza kote anajua mimi nani. Yaani mimi nakusikiliza wewe. Shokari. Ha? Tulia, tulia. Unakanyaga.